Japokuwa haki za walemavu zinalindwa na katiba ya Kenya chini ya kipengee 54, visa za dhuluma na unyanyasaji kwa walemavu na haswa wanawake na wasichana ni vya juu mno.
In the 16 days we have been able to reach women and girls and different organizations that stand for girls and women with disabilities in order kuweza kuhamasisha kuhusu the violence. Wakati mwingine wanawake walio na ulemavu na wasichana tunakandamizwa sana kwa sababu ya ulemavu wetu. So it's not only for women who don't have disability, but it's more of us, and it's very challenging for us women and girls with disabilities. Unapata kwamba hiyo space ya kujitetea haiko.
Mashirika tofauti yamekuwa kwenye mstari wa mbele kutetea haki za wanawake wanaoishi na ulemavu na awamu hii mjini Machakos, ambapo wanawake tofauti wamekutana kutoa hamasisho.
Okay, kama WCC wakati walikaa na wakaona kuwa wanawake wanadhulumiwa na sana wanawake ambao wako na ulemavu, walikaa na wakaona kuwa wanaweza kuchangia sana kuwatetea, vile kuwasomesha, kuwatetea, na kama ni kesi ambazo zinajulikana na zimekuwa reported, wanakuwa wanaweza kuripoti, alafu wanafuatilia hizo visa, wanafuatilia, wanajua ni vipi huyu mtu amedhulumiwa.
Tulikutana naye mwanamke wa umri wa makamo ambaye alitueleza jinsi alifumaniwa na jirani yake kwa kile anachokitaja kama chuki kwa kuwa anaishi na ulemavu.
Nikaitwa na mwanamke mwingine akaniambia kuja unisalimie. Kupitia hapo mahali mwanamke, kumbe alikuwa na mwanamke mwingine. Huyo mwanamke mwingine kuingia akaanza kunitusi matusi makali. Wakati alipoanza kunitusi nikaondoka tena niende, huyo mwanamke mwingine akanishika akaniambia usiende. Akaendelea na matusi akaniambia tena usiende, akanishika nguo. Kunishika nguo, huyo mwanamke mwingine akiona nikiwa serious kwenda, akainuka akashika nywele yangu akaanza kunichapa.
Ni visa kama hivi ambavyo vimewafanya wanawake wengi kujitenga na kuhisi kwamba hawana sauti na kuongeza idadi ya wanao viongozi wa shirika hili wakiwasihi wanawake wanaopitia dhuluma kujitokeza.
Hapa pia kama kikundi cha kuigiza tukiwa na ujumbe wa kuhamasisha wenzetu pia, despite your different disability, unaweza kujipatia hiyo space ya kwamba wewe ni mwanamke na msichana uliye na ulemavu, lakini una sauti, you have a very viral voice yenye unaweza pia kupeana hiyo hamasisho la utambulike, uelimishe pia wenzako.
Naomba serikali yetu iwe inasimama katikati wakati mlemavu wakati anadhulumiwa, serikali iwe inasimama mbele, iwe inasimamia huyo mlemavu asidhulumiwe na watu.
Hamasisho hili linajiri siku moja tu baada ya siku 16 za kutoa hamasisho ili kukomesha dhuluma za kijinsia kukamilika. Faith Ndeto, Undugu TV.